Mzimuni oye! Ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Amour Seif Abdalla, ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Mzimuni. Kama unavyojua, leo tunaadhimisha miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama bingwa. Kama unavyojua, Chama cha Mapinduzi kinatimiza miaka 47, lakini tuna mengi sana kujivunia, hususan hii miaka mitatu ambayo ameongoza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyojua, awamu zote ambazo zimepita zinaheshimu na zinatii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeruhusu vyama pinzani vifanye chaguzi, vifanye mikutano, vitoe changamoto zao, zielezee sera zao, zielezee kila kitu chao. Lakini awamu hii ya serikali ya sita imewapa uhuru zaidi wa kujieleza, na ni dhahiri kwamba wameshindwa, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona serikali ya awamu ya sita imeruhusu vyama vyote pinzani kufanya mikutano yao bila kubuguziwa, kufanya shughuli zao za chama bila kubuguziwa, na ruzuku wamepewa. Yote hiyo ni kwa sababu sasa hivi serikali ya awamu ya sita inazingatia demokrasia, na ndio maana hawa ambao wanaojidai wao ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, sasa hivi mheshimiwa amewaruhusu wafanye siasa zao, lakini kutokana na kuwa hawana tena mawazo ya kufikiria, sasa hivi akili zao zimehamia kwenye miguu, na ndio maana anasema watembee barabarani. CCM oye! Niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameonesha nia ya dhati katika kuimarisha chama, katika kuimarisha uhuru wa Tanzania wote wa bara na visiwani, hususan kwenye vyombo vya habari, hususan kwenye sekta binafsi, hususan katika masuala yote ya kijamii. Niseme kwamba ndugu mgeni rasmi na wanachama cha Mapinduzi na ambao wasio wanachama Chama cha Mapinduzi, munaona dhahiri sasa hivi mambo yamebadilika, kuanzia siasa, masuala ya kibiashara, masuala ya elimu, masuala ya afya. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta elimu bure kuanzia primary hadi sekondari. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Sisi wanamzimuni bana tunasema kwamba tunamwahidi Mheshimiwa Rais, na hapa tumeandaa keki kwa ajili ya kuadhimisha miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kukata keki hii, lakini tunamwahidi Mheshimiwa Rais leo kwa furaha tuliokuwa nayo ya kukata hii keki, ndio furaha ambayo tutakuja kusherehekea ushindi wa serikali za mitaa 2024, ndio furaha ambayo tutakuja kusherehekea ushindi wa kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, na vile vile tunaenda kukata keki hii kwa kuonesha kwamba tunapokata keki hii ndivyo tunavyoenda kuwakata kata wapinzani wa vyama vingine katika ushindi wa serikali za mitaa, katika ushindi wa serikali kuu 2025 na 2024. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, ambaye sasa hivi ndio ambaye anaongoza nchi, ndio ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kama unavyojua ni mwingi wa fadhila, lakini hawa wenzetu ambao tunawaita makomba teu zambarau, hawa ambao wanajiita wanapenda demokrasia, lakini chama chao sio cha demokrasia, kwa sababu wao wamekifanya ni cha ufalme. Mtu hataki mwenyekiti mpaka afariki. Hivi ni chama cha demokrasia kweli jamani? Sasa niseme kwamba hapa hamna chama cha demokrasia. Chama cha demokrasia ni Chama cha Mapinduzi, ni chama ambacho mwenyekiti wake aliyeitwa kwenda kuwa mgeni rasmi katika mkutano mkuu wa wanawake wa Chadema, na yeye akaenda kwa mgeni rasmi na wakampigia makofi. Kama si mwenye demokrasia, Mama Samia ni nani? Mama Samia huyo huyo, yeye ndo ambaye ametoa ruzuku, na sasa hivi watu wanatembea na mahelikopta huko, wanachoma mafuta, wanaeleza sera mbovu. Mama Samia oye! Mama Samia huyu huyu ambaye sasa hivi anatuongoza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye ambaye anayewafanyia wema. Kama mnavyojua, watu wengi sana baada ya kutendewa wema wanakuwa wanasahau wema ambao wamefanyiwa, lakini tuwakumbushe kwamba Mama Samia huyu ndiyo ambaye alimtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu Nairobi wakati anaumwa, ndiyo ambaye kwa nguvu zake ameenda kumtembelea hadi Ubelgiji. Huyu Mama Samia ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana anasema wanaofanya fadhila hawakumbuki fadhila. Na Dr. Samia huyu huyu, mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo ambaye ameenda juzi kuwatembelea wapinzani mahospitalini. Jamani, kama sio mwenye demokrasia ni nani jamani? Nani kama Dr. Samia? Na Dr. Samia huyu huyu, ndugu mgeni rasmi, yeye ndo ambaye ametoa vibali vyote vya hawa jamaa zetu watembee nchi nzima watangaze sera, lakini wameshindwa kutangaza sera. Sasa hivi kama nilivyosema, akili zao zipo kwenye miguu, wanawatuma watu watembee barabarani. Na mimi niseme kwa kitu kimoja, ndugu zetu bodaboda wanapenda kuwatumia, lakini ndugu zetu bodaboda ni vijana kama mimi, lakini naomba wakumbuke, kwa sababu wao juzi ndio naona waliotumika katika kufanya yale maandamano ambao wamepewa pesa, wataiwa mafuta na tunawajua, lakini wakumbuke kwamba wao ndio walioambiwa bodaboda ni kazi ya laana, lakini juzi naona wao watu wa laana hao hao ndio ambao wao watu wa laana wametolewa mafuta wafanye maandamano. Sasa ndugu zangu bodaboda, naomba mkumbuke kwamba hawa watu hawana dhamira na nyinyi, kwa sababu kwanza wametukana, alafu mwisho wa siku hawa hawa wanakuja wanapa mafuta wanawazururisha bila sababu yoyote. Na kwa sababu bila sababu yoyote hatuna budi isipokuwa tuongee, ndugu mgeni rasmi, kwa sababu juzi yenyewe wakati wanafanya maandamano yao wameona maendeleo ya Dr. Samia Buguruni pale, mabarabara yamefumuliwa na pigwa mwendo kasi pale. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wao walitumia njia sahihi ya kumtangaza Mheshimiwa Rais, kwa sababu alipokuwa anapita wanaona ile miundombinu ambayo inaendelea pale. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na chama changu cha Mapinduzi, leo tunasherehekea miaka 47, na leo sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kukata keki, kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa ajili ya kukipongeza chama chetu kwa demokrasia. Ni chama pekee hadi sasa hivi kimeweza kuwa na marais 6, wenye viti 6. Hii ndio maana halisi ya demokrasia, sio ile wanayosema wao kwamba ni demokrasia lakini mwenyekiti haondoki mpaka afe. Leo vile vile wanasema kwamba maendeleo hamna, kwa sababu kwamba nataka niongee kitu kimoja, kwa sababu leo tunaadhimisha, tuna furaha, lakini hatuna budi ya kuongea haya mambo ambayo sisi tunayajua, tuna sababu ya kuwasemea, tuna wajibu ya kuwasemea kimaendeleo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sekta ya biashara, wafanyabiashara sasa hivi wanafanya biashara kwa weledi kabisa bila kusumbuliwa, na ushahidi mkubwa, ukienda bandarini sasa hivi, kwa wale ambao wanaenda Kigamboni, wataona kuna foleni kule ya mabasi yanapeleka mizigo nje ya nchi na mengine yanatoa nje ya nchi yanaleta Tanzania. Ukienda kule utakuta foleni yote ni kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefungua nchi. Kwa hiyo sitokee mtu akasema eti uchumi umeyumba, eti vitu vimepanda bei. Mimi nawashangaa kwa sababu hivi dunia mzima sasa hivi vitu vimepanda bei kwa sababu ya vita ya Ukraine, kwa sababu ya maradhi yaliyoisha ya corona, nchi zote zimepanda bei sasa hivi. Ruti ambazo zinatoka meli Ulaya kuja Tanzania zimebadilisha, zinapita tofauti na ile ya zamani. Kwa nini vitu visipanda bei? Sasa wanaojua ukweli kila kitu, lakini wanakuja kuwadanganya Watanzania eti kwamba vitu vimepanda bei, na wakati katika sisi hapa, mimi ni mmoja wapo ambaye nimesafiri nje ya nchi, najua dola imepanda na najua kwamba huduma za kijamii huko zimepanda, na ndio maana vitu ni lazima vipande bei, kwa sababu kuna vitu vingine hatutengenezi sisi, tunapokea. Hivyo hiyo ni sababu mojawapo ambayo tunasema kwamba nchi inaenda vizuri, hakuna sababu ya matembezi, hakuna sababu ya maandamano, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshawafilisi kila kitu, na kama unavyoona nyote ni mashahidi, hakuna mkutano hata mmoja ambao amefanya ambao wao wanatangaza sera zaidi ya kusema vitu vimepanda bei, na kupanda bei kwa vitu ni nchi nzima. Hivyo ndugu mgeni rasmi, kabla sijafungua mkutano, naomba uniache kidogo niongee, kwa sababu leo ni siku yetu ya furaha, samahani kwa muda. Na vile vile ndugu mgeni rasmi, sisi wenyewe katika kata yetu ya Mzimuni ni shuhuda wa maendeleo, kwa sababu sisi hapa katika shule yetu hii, kwenye upande wa shule, sisi shule yetu ni elimu bure na Tanzania mzima, kuanzia primary hadi sekondari. Na vile vile sasa hivi hapa katika shule ya serikali Imeshaanzishwa English medium. Nani kama Dr. Samia? Mama Samia oye! Hayo ni maendeleo ambayo tunayaona dhahiri, hayahitaji kupiga kelele wala nini, kwa sababu sasa hivi kila mmoja anafanya shughuli zake bila kuuguziwa. Hata hapa kuna madalali. Hawa madalali hapa wanauza magari, hawa madalali hapa wanafanya biashara zao, hawabuguziwi na wameambiwa na serikali, wameelekezwa, wana uwezo na wanatambulika. Hata ukiwapeleka polisi sasa hivi hawasumbuliwi, kwa sababu serikali inawatambua na inawaambia watengeneze ofisi vizuri, upigwe na IC pale, na wanafanya biashara yao bila ya kubuguziwa. Hiyo yote ni sababu dhahiri kwamba hii nchi inaenda kwa usawa wote, kwa watu wote, wa hali ya chini na wa hali ya juu. Vile vile hata ndugu zetu wa machinga wameona sasa hivi hawasumbuki, wameshatoka barabarani, wako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Hiyo yote ni sababu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi yake kwa uweledi bila kumbuguzi mtu wowote. Sasa hivi wawekezaji wapo wamejaa, watu wanafanya kazi vizuri, watu wanasoma vizuri. Hivyo ndugu mgeni rasmi, naomba niseme kwamba tunakukaribisha sana Mzimuni. Hao walioko mbele yako wanakusubiria wewe utoe maelekezo yako, wanakusubiria wewe uje utoe kile ambacho umetoka nacho huku juu, ili sisi huku chini tuendelee kuvipigania, tuendelee kuvitendea kwa uweledi kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa. Na nitamke rasmi kwamba kikao nimekifungua.